Sasa Waislamu wengi leo hawako hivyo. Kuna watu miaka yote wao ni kuutia dosari mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanahesabu miezi na baadhi yao wanafunga funga, lakini ni watu wa kuutia lawama mwezi wa Ramadhani kwenye kila kitu. Utawasikia wasema, haya sasa kizaazaa hicho, Ramadhani yaingia sasa, mwezi wa kukonda huu, tutapukutika hapa, suruali pia hazitukai, mwezi wa gharama sasa huu, futari nini, na wajua futari hizi kila kitu nazi, futari za kuchemsha hazipendezi. Lawama ni muoga wa ibada, alafu ni muoga wa maisha, kwa sababu yeye anaitazama Ramadhani kwa jicho moja tu la kidunia, kama nitavyokuja kueleza hapo mbele. Hawa tunao, sikwambii baadhi ya wafanyabiashara wa Kiislamu wenye mahoteli, wenye vibanda vya kawaida vidogo vidogo, wa masokoni na maeneo mengine, wanavyolalamika ikiingia Ramadhani, kama ni mwezi umekuja kuziba riziki zao. Hii ni kinyume kabisa na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Wao walikuwa wanabashiriana kheri kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wanafurahi. Na huo ndio utaratibu wa sawa kwa Waislamu wote. Tuufurahie mwezi wa Ramadhani, tuupokee kwa mikono miwili kwa kutumia njia hizi ambazo ahlul ilmi wanazieleza. Tusikubali kukumbwa na mawimbi ya watu wasiofuata dini, pengine wameathirika na mila za makafiri na vibaraka wao, ambao huchukia kwa maksudi ibada za Waislamu kwa chuki walizokuwa nazo, na baadhi ya Waislamu wajinga wakaiga chuki hizo, ukawasikia wakizungumza kuutia ila mwezi wa Ramadhani na kuusema vibaya mwezi wa Ramadhani. Tuwaepuke hao, tusiingie katika mfumo kama huo. Huu ni mwezi wa furaha na kubashiria kheri. Wallahu ta'ala a'la wa a'la.